Aim ya kuwaita waandishi wa habari kwanza ni kufahamu nina msanii mpya ambaye anatoka Cameroon. So sasa hivi tunafanya international zaidi, lakini pia na nimefanya naye kazi mbili ambazo kazi mbili hizo tayari moja inaanza kutoka, lakini pia katika hizo kazi zote tumeshuti Tanzania. So for this project coming, Montes ameshoot Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye tunaanza naye moja kwa moja katika Levels Baba. Tumeunganisha nguvu na kampuni nyingine inaitwa Queen Legacy ya Cameroon ambayo tutakuwa nafanya kazi moja kwa moja na wao. Yeah. So tunaweza tukaanza sasa maswali, kama kuna maswali majibu au labda ajieleze zaidi yeye.
Swali itakiwa Montes aongee, aelezee dhumuni la kuja hapa na nini anachokifanya.
Yes. Okay, Montes, what is your purpose to be here?
Thereafter,
You can tell them what your purpose.
Oh, okay. So I do have many reasons why I'm here in Tanzania, and one of which is because of music and because I really wanted to see Tanzania. Lots of people talk about Tanzania, and I really wanted to see this beautiful country. But aside from me just coming to see Tanzania, like I said, music is one of the things that brought me here. First of all, I love Tanzanian music. I don't hear what they sing, but I kind of relate to it. It speaks to me. So I felt the need to come here to connect with those who are into the music industry and connect with the people, not just through the music on TV, but like one-on-one physically. So yeah, that's one of the main reasons why I'm here.
how you shoot the video.
What do you say?
You heard, so you can explain them about the video, why you choose Tanzania to shoot the video in Tanzania.
Oh, yes. Yes. So I did shoot a video here in Tanzania about 2 to 3 months ago. And of course, Travella was in charge of that. And that's one of the reasons why I choose Travella was because I'd seen some of his works that he did for other Cameroonian artists. And I asked them who did your video. And they said Travella. And I was like, oh, okay. I think I will want to experience the feeling of working with somebody out of my comfort zone, which is Cameroon. So I contacted Travella and we picked a date and everything went well. So I was here for the video shoot. I had a great experience working with Travella and his team. Very professional. And I just want to say thank you, Travella, because you just didn't take it as a business, but you took it like a sister who needs help. And so to me, I wouldn't say I came to shoot a video. I think I came to seek for help. And I'm grateful that I'm having the help through the media, through Travella and his entire team, and everybody else that is seated here, Mrisho and the rest. Thank you guys for extending a helping hand.
Yeah. And also tukija kwenye upande wa video ilivyokuwa, baada ya yeye kupata contact na kujiridhisha kufanya kazi na mimi, alikuja kwa ajili ya video. So tulivyoshoot video ndio mazungumzo yalipoanzia, akaomba pia awe part ya msanii wangu kwa sababu ameona potential yangu, umeona. Lakini pia amekuwa amewapiku wa Kameruni wenzake ambao walimtangulia kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo moja kwa moja tulijiridhisha. Baada ya hapo tukasema sawa, tunaweza tukafanya kazi pamoja, na sasa tunafanya kazi pamoja kama mwanamuziki wangu. Lakini pia mbali na yote, support tulioipata toka amefika juzi kutoka kwa media ilikuwa support kubwa sana, lakini mapokeo ya wimbo wake, kwa sababu yeye uzuri ni kwamba ni mwimbaji ambaye amekamilika na kila kitu, umeona, na watu waliohudhuria pia kwenye event yake waliona. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana kila kitu, yani tayari kashakamilika, nini tayari ni bidhaa iliyokamilika. Kwa hata nikifanya naye kazi sina haja ya kuanza kurekebisha vitu vingi kutoka kwake. So yeye na watu ambao wanawafuatilia ambao ni wanamuziki wa Tanzania wengi. Can you mention the names which are the artists which you have been followed?
That I love to? Oh, yeah. I do follow a lot of Tanzanian artists because I love their music. For some of the female artists that I follow, I do follow Nandy. I love her style.
Yeah.
I love the way she sings.
I've literally watched Nandy come to where she is. I've been listening to her for a long time. I do also follow Phina. I love her song. By the way, bye, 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 bye. I love that song. I do follow Barnabas, who is an amazing artist. I've had the opportunity to meet him one-on-one, and meeting him for the first time was amazing because he was just free, like, okay, let's hook up and do something. And that was amazing. I do listen to Diamond, of course, everybody does. So that whole bunch of artists that I follow from Tanzania, and that's just a few I can mention for now.
Yeah. So hao ni baadhi ya artist ambao yeye mwenyewe kila saa wanalia kichwani kwake, nyimbo zao anasikiliza, anasikiliza, lakini pia tumejaribu kuanza kuomba watu kufanya nao kazi as a collaboration. In a future itakuwa ni kitu kikubwa sana kama tutaweza kuka collaborate Tanzania na Cameroon, lakini pia tukaenda mbali zaidi na kuinvest zaidi kwenye soko la mziki. So yeye pia ako na proposal yake, alisema mbele inaweza ikawa poa zaidi kama tukifanya vitu vikubwa zaidi. Na wenzetu wanachukulia mziki serious sana, tofauti na sisi tunavyochukulia. Sisi tunaona ni kama sehemu tu ya starehe, ya burudani, lakini wenzetu pia wanaichukulia ni kama rasmi kwao ni ajira, uwekezaji, burudani, elimu, kila kitu. So inapokuja issue kama ya mziki kwao inakuwa iko serious sana na wana uwezo wa kuinvest. Kwa mfano yeye
Take out to look at the camera, always smile, keep smiling.
amesafiri kutoka Marekani na wengine wametoka Cameroon moja kwa moja kwa ajili tu ya kuja kuachia wimbo wake Tanzania. So unaangalia namna gani kwamba gharama hizo za yeye kusafiri kuja kwa ajili ya kufanya jambo hilo tu peke yake, yuko serious kwa kiasi gani. Na moja ya vitu ambavyo tulikuwa tumempima pia ni mojawapo pia ni hiyo kwamba unaweza ukaja, yani uko tayari. So ule utayari wake umetufanya na sisi tuwe tayari pia kufanya naye kazi. Yeah.
Okay, hii inakuwaje Traveler? Ni yeye alikutafuta wewe au wewe ulimtafuta yeye?
Okay, yeye alipewa contact na mtu ambaye nishafanya naye, watu wawili kutoka Cameroon. Kwa hiyo alivyokuja tukafanya naye video kama director tunamhudumia, ila ni mimi mara nyingi ninavyohudumia wasanii huwa naenda extra. So namhudumia kama kumshutia video, lakini namhost. So ni wakati nimewahost, piga story huku na huku, nitakutana na watu, marafiki zangu, watu wadau, akawa amependa kwamba hiyo connection ninayo, spirit ya kufanya kazi ninayo, kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi pamoja. Yeah.
Na mara nyingi unazingatiaga nini kwenye kufanya kazi na wasanii? Unakuwaga na wasanii wengi wa kike kuanzia Zikiti, yule dada wa Burundi, sasa hivi wote ni wanawake.
Yeah.
Nini ambacho unazingatia zaidi kwao?
Ni msukumo tu ambao niko nao na challenge wanazopitia pia unajaribu kuwaokoa katika hizo challenge, kwa sababu game kwa mtoto wa kike ni ngumu sana. So sometimes inabidi atokee mtu ambaye anaweza akawa ni life saver kusaidia kuwaokoa, umenielewa? Otherwise mtaona kama Vanessa amequit game, na ukimuuliza sababu atakwambia ni ugumu wa game. So inatokea hivyo, it's happened. Labda anaweza kumuuliza yeye pia.
Muulize.
What is the hardest things about music industry for women, ladies?
I personally think the hardest thing being in the music industry for women is women not having the same opportunity as the men. And by that, I mean, sometimes people generally tend to sexualize women a lot, especially if you need help on something. And say I can approach a media person and say, hey, I want to promote my song on your TV or your radio. Sometimes they tend to ask for favors that are not supposed to be asked. They either want to sleep with you in exchange for your song to be aired on TV, but it doesn't happen for the men.
Yeah.
So it puts the women in a very compromising situation where they will either have to make the choice of giving in or just struggle and hope that someday maybe if their song goes bigger, the media will eventually pick it up. And that's a very difficult situation to put anybody in, because you're forcing people to do things that they don't want to do it. And maybe because they are thirsty or because they are in need of it, they are forced to compromise. And female artists do that. I don't know a specific person, but I've heard stories that it does happen.
I have experienced it myself, so I believe that other people experience the same thing. People have asked me for things that they shouldn't ask for, just because they want to maybe blog about my song or they want my song to play on radio and TV. And because I don't want to give in, sometimes I tend to have roadblocks. So if I don't give in to what you want, you're going to probably cancel me. That's the word they use.
Yeah.
They'll cancel me not to play in a particular TV station. And that pushes me back in terms of visibility. But for the men, it's easy. It's man-to-man talk and you're there. You're playing on every week TV stations. They don't have to sleep with anybody or do anything. But women, it's really difficult.